Ni siku ya kipekee kwa Simba na kwa wachezaji wetu kwa sababu tumeingia kwenye makubaliano rasmi na Emirates Aluminium ACP kwa mkataba wa mwaka 2 kutoa motisha kwa wachezaji. Kwenye taasisi yoyote kuna kitu inaitwa reward and recognition. Kile ukipatia kwenye kazi, ukifanya vizuri kwenye kazi, taasisi lazima itafute njia sahihi ya kurecognize mchezaji kwa kile ambacho amefanya na kile ambacho amepatia kwa ile mwezi. Na msimu uliopita Emirates Aluminium walijitokeza, wamesema, unajua sisi kama washabiki wa Simba na kama kampuni tunaona ni wajibu wetu kujitolea zaidi. Tunaona jitihada za mwenyekiti ya bodi Mheshimiwa Mohamed Dewji, but sisi tuliyependa tujitokeze zaidi, tuwasaidie wachezaji, tutoe motisha kila mwezi kwa player of the month na kila mwaka striker of the year, player of the year, goalkeeper of the year na tuzo mbalimbali. Tulipokaa nao tulikubaliana tufanye trial ya miezi kadhaa, na ile trial kama kampuni waliona faida kubwa. Ndio maana mwaka huu na msimu huu, kabla ya msimu kuanza, wamesema Barbara, naomba tuanze maongezi tena. Tunaona wachezaji wetu wanahitaji motisha, reward na recognition, na sisi tunajitolea zaidi ya mkataba ya miaka 2 yenye thamani ya zaidi ya milioni 300. Wamesema all of our players deserve to be recognized. Sio kwamba anajitolea kama mshabiki, anajitolea kama kampuni pia, kwa sababu anaona faida.
Umesikia mkataba huo mpya wa miaka 2 Simba na Emirates Aluminium, value yake ni shilingi milioni 300. Ukigawanya mara mbili ni kwa mwaka milioni 150. Sasa imefikia wakati wa picha muhimu ya tukio la kusainiwa kwa huu mkataba kati ya Simba na Emirates. Kwa hiyo nawakaribisha Isa, nawakaribisha wenye mkataba waje tusaini, alafu tuendelee na hatua inayofuata.
Asante. Mkataba ndio unaletwa hapa kwa ajili ya kusainiwa kabisa.
Na kinachofuata sasa hivi ni makabidhiano ya mikataba yao, mkataba wa miaka 2 kati ya Simba Sports Club na timu ya Emirates zaidi ya milioni 300. Yes, mpira ni pesa.